Kama ilivyo kawaida, rafiki yako MWEWE huwa anaruka hapa na pale kwa ajili ya kuonyesha vitu vizuri ili tuendelee kuwa vizuri na vibaya vikae katika mstari alafu viwe vizuri. Leo jicho lake liko wapi? Karibu.
Hivi wahusika hawa watu wa Mafia na Rufiji wamewakosea nini? MWEWE anajiuliza wamewakosea nini jamani? Na kama hawajakosea basi wamefanya nini ambacho kinasababishwa mshindwe hata kuona hiki kinachowapata abiria hawa kila wanaposafiri kutaka kutoka upande mmoja kwenda mwingine? Muone mmoja wa abiria ambaye anasafirisha mzigo wake kwenda Mafia anavyotaabika. Ni hatari tupu hapa. Muone maskini. Oh jamani, yuko hatarini kudondoka huyu kabla hajautua mzigo huu akiwa hoi huku roho mkononi. Kwa kweli kitendo hiki kinamsononesha sana MWEWE, kwani kila anapodondosha chozi lake na kuwalilia abiria hawa wanaoteseka usiku na mchana, mko kimya kama mabubu. Jamani, kweli hii ni halali? Yaani kuvuka kutoka Rufiji kwenda Mafia kupitia gati hili la Nyamisati iwe chanzo cha vifo? Hebu waoneeni huruma akina baba hawa jamani, kwa kuwajengea gati. MWEWE ameamua alalamike kwa kuwa wahusika mnawaweka rehani roho za wakazi hawa Rufiji na Mafia. Kila kukicha hawana amani na gati, wanatamani kutumia boti za kisasa, lakini kwa gati lipi? Basi kama ulikuwa hujui adha hii inawapata wananchi wa wapi, MWEWE hana iana. Kwa taarifa yako, hapa ni gati la Nyamisati lililoko Rufiji mkoani Pwani, ambalo ujenzi wake umeahidiwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa bila mafanikio. Baada ya kuonyesha, anawaomba mwende mkajenge gati na muache longolongo jamaa. Yeye huyo.